Imetuma vikosi vya upelelezi na maafisa wa ujasusi katika bandari ya Mombasa ili kukabiliana na madai ya ufisadi yanayoendelezwa na baadhi ya wafanyikazi bandarini humo na kudidimiza utendakazi wa bandari na ukusanyaji ushuru serikalini. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amewaonya watakaopatikana na hatia kuwa watabeba msalaba wao wenyewe.
Ile kitu sasa tunapigana nayo kabisa, serikali ikiongozwa na rais wamesema hii ufisadi, this time round we have to slay it because it has frustrated development, imeleta tabu, imeleta jina mbaya kwa Kenya hii. This time round I want all of us to be part of the team that will slay this corruption, that will fight this corruption, that will report whoever is having or continue with corrupt dealings, ili tupate efficiency, tusanye pesa ya kutosha, ili hata na sisi tupate riziki au tuongezewe hata mapato kwa njia ile ya kihalali. We are telling everybody this is the season to do what? To leave corruption. Si ndio? Tuachane na hii kitu na tufanye kazi kwa njia ile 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 inatufaa na ile imeandikwa. Hata kila mtu hapa, ukiwa engineer, ukiwa mtu wa procurement, ukiwa mtu wa finance, ukiwa mtu wa HR, kila mtu kuko na kanuni vile kazi inafaa ifanywe kwa ofisi yako. Hii part privatization itaendelea tu, lakini conversation, kwa sababu hatuwezi kurush. Lazima serikali wakae chini mpaka wahakikisha kwamba hata serikali watapata benefit kutoka hizo privatization, na tunaendelea namna hiyo, na this is the direction the whole world is taking.